Najua Jumamosi nilikuwa nafurahi kidogo, nafurahia kidogo, najua maisha kianunia wakati umeyakosea mwenyewe ni balaa lingine.
Unacheza mziki leo kwenye maisha ukianunia na wakati umeyakosea mwenyewe.
Umeyakosea mwenyewe, nakuwa ngumu sana. Sije kakasirikia mtu kisa maisha umekosea wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa tunakuja kwenye usajili, sajili, sajili, top sajili. Naitwa breaking news.
Tupe so breaking news.
Sio breaking news.
Leo Zengwe, leo tunataka utupe tetesi za usajili.
Si ndio breaking news. Zile tetesi, nani anaenda wapi?
Tupe habari.
Nani anasurukuta? Nani anabaki? Nani amemwani solo? Wewe.
Simba wamekata wangapi kwanza?
Simba imekata wengi lakini imepeleka mkopo.
Haya, twende waliokatwa wa Simba ambao wanaenda kukatwa.
Simba anaenda kukatwa na kuna Erasto Nyoni.
Nyoni anakatwa, ndio.
Kazi ipo jamani. Erasto Nyoni anaondoka, lakini basi kwa kidogo natupisha pia ukaguzi yake. Lakini pia kuna wachezaji kama tulia basi wewe. Vipi? Kuna Jameson naenda naye kwa mkopo.
Jimson Mwanuke, ala.
Tunatoa naye Mwilu.
Mwili naenda kwa mkopo.
Tupishe kidogo. Lakini Mzee Sagere tunamjadili.
Kagera anajadiliwa.
Na Musalu naye kidogo tunamwangalia.
Mugalu mnamwangalia.
Naangaliwa kidogo naye.
Kwa hiyo waliofekwa panga lilowapitia mpaka sasa ni Wawa, Nyoni, Lwanga na nani?
Yes. Ndio. Tadeo niliondoka na nani? Nani ile mwingine? Sagere hapana. Sagere unajua iko kwenye nani?
Nimesikia Kagera anatakiwa na Kiovu.
Sadisi.
Kiovu.
Lakini bado hajawa rasmi.
Ila Simba bado wanamfikiria.
Swalia naye imeenda Masulu.
Mimi najua Simba wanamfikiria Kagere kwa sababu gani? Sababu Kagere akiondoka Simba, Yanga wanaweza kumchukua.
Hivi nani si?
Yakaja yale yale ya misitambo yale. Kaja kuwafunga na mkono.
Kuna nani pia? Nasikia pia nani ile socha ya zamani ya Simba. Watetesi ile iliyoajiriwa jisi. Naye kaenda kamdaka ile socha ya mazoezi kaenda naye. Naitwa Darosa Gomez.
Didi Gomez da Rosa wako Jordan kule kwenye moja ya klabu.
Nasikia na nasikia kuna wachezaji naye imepointi pale ndani mara siki zake. Taachana.
Wanaweza kaondoka wa Simba.
Makubwa na masito anakuja.
Rally Bwalya anaenda wapi? Maana nimesikia Rally Bwalya anaenda Mazulu ya Daban.
Anaenda Masulu. Anaenda Masulu sasa hapa.
Daban kwa Madiba bondeni pale.
Na nasikia pia Arabia imetia mzigo.
Waarabu wameweka hela.
Kapape Sako na Banda na hati.
Sako naye anatakiwa. Banda naye anatakiwa. Banda na mkataba mrefu.
Kaka nasemekana nafunjwa. Mwarabu yako ndiagi.
Sako na Banda wana mkataba mrefu.
Anaweza akanyolewa. Sasa tukiachana na huko tunaangalia kwanza ile top silabu za Tanzania.
Top club.
Hatuwezi tu tukaenda rejareja, sije kaniuliza sijui prison imefanyaje, si hatujajua huko. Tunaenda zile top silabu za Tanzania.
Haya.
Kwa upande ya Yanga sasa. Mtu yao nainyoa anaambia kichwa msea watetema.
Mayele.
Mayele. Naweza ikaenda kajiunga na Ibenge.
Ikaenda na Ibenge.
Sasa Ibenge inawezekana.
We, ngoja bwana, taratibu taratibu. Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, anaenda wapi?
Mayele tetesi. Anaenda Berkane.
Berkane mabwenyenye wameleta hela.
Kaka imesemekana kama mikataba yake ilikuwa miaka 10 nafunja. Lakini sasa mchezaji anataka mkwanja, angalie kitu yoyote maana ndio inalinda watoto wake.
Na mchezaji anataka nini? Kwani Yanga wachangi sasa hivi? Hela si ipo ile.
Au naambia kaka hivi mchezo hahitaji hasira. Maana sasa hivi anaombea na Yanga hawahitaji sasa hivi wachezaji, anahitaji rais ya klabu kwanza aje.
Wana kwa hiyo
Na imesemekana ili pewe pale urais hakikisha na mzuia huyu mtu. Na hela.
yaani ili upate urais lazima kwanza Mayele yabaki.
Abaki sasa kama rais yenyewe hana hela. Wewe sasa nasikia wasi wanaanza kupigana simu tuna hiyo hela.
Wameweka vigezo vya utajiri pale kwenye kuwania urais wa Yanga, sio?
Ameka.
Okay.
Hiyo ifo.
Taarifa nyingine twende haraka haraka.
Musoko.
Kamusoko anaenda wapi tena?
Musoka na Didi Sake Tanzania.
Sio Kamusoko, Mukoko Tonombe.
Na Didi Sake Tanzania na safari anarudi kwa geti la pili.
Haya majina hayo Masai unachanganya wewe. Anaitwa Mukoko Tonombe.
Anarudi anaenda geti la pili.
Kiungo mgumu.
Sinajua alikuwa anasumbua geti la kwanza anakuja sake Jangwani direct.
Sasa hivi anaenda wapi?
Safari yake akija anapitia hii barabara nani kwendea post.
Anaenda pale Msimbazi.
Anaenda Msimbazi.
Kwa hiyo Mukoko Tonombe anatoka Kongo pale Lubumbashi, direct anaenda Simba.
Direct anaenda.
Anaenda kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga eh?
Haijulikani, wewe tulia tu. Sawa Nsebanga sosie.
Aha. Semanga Sosi. Ai ai ai.
Kijana hii Hii miamba hii toka Kongo inaenda na Simba.
Bwana we. Aziz Ki uko wapi hapo? Aziz Ki.
Ai, imekula kwao. Nasikia Arabu imeshatia mzigo. Jamani mtulie, tulie, kuna watu ana hela sawa. Mtu akipapasa pochi namna hii imeondoka. Umeona Adebayor. Ile kijana ambayo nimeona leo inacheza leo na timu ya taifa. Ameandika kwenye akaunti yao Tanzania is ready. Sasa ikaja Simba. Sasa ya Sisiki, hii Sisiki sijui Sisiki.
Aziz Ki. Anaenda wapi?
Na yenyewe inahitajika Berkane, lakini achana na Berkane tu. Sasa kuna silabu kubwa sasa South Africa na yenyewe inagombea. Na tatizo lake ni kwamba
Hata Yanga wanamtaka Aziz Ki.
isi nani jandi mbili.
Nimesikia hivi wanasemaje?
Yanga, Simba, imepeleka ng'ombe.
Taratibu bwana Masai, taratibu. Wewe umeshakuja na za uvunguni yako. Yanga inasemekana Aziz Ki wanaweza wakampata kutokana na ushawishi wa Yacouba Songne.
Kamba iko karibu. Na nasikia sasa Sonye nasikia naye na mwanfollow.
Swaiba wake sana yule. Nimemfollow nani?
Wana mwanfollow maana majeraha imekuwa mingi, nasikia naye inapelekwa shamba ikalime. Sasa itamwashauri mwenzake wakati yeye mwenyewe hela inampiga chenga. Nasikia mwenzake anamwambia vipi nalika nini bongo? Miogo. Inaitwa nini miogo? Kaitwa kasafa.
Saido Ntibazonkiza anaenda wapi bwana?
Kwa heri, mshaingia kwa Simbasi.
Saido Ntibazonkiza anaenda Simba?
Kitambo tu. Kijana nasikia sasa hivi amepewa hoteli ya Kisahari.
We.
Nafungia ndani sasa hivi kumuona namuona Mlimani City.
Yuko kwenye timu ya taifa Intamba Murugamba Burundi.
Amesemekana ameumia kwenye fundo ya goti. Iko sake bongo na kula maisha.
Ili ale raha.